Naivasha sasa wanaishi kwa hofu baada ya kuamkia kisa cha mauaji ya mwanamke aliyekatakatwa vipande na kutupwa katika mtaro. Mwandishi wetu Willy Dennis Njiru na kina cha taarifa hiyo kutoka Naivasha.
Ni kisa kilichowashtua wengi wa wakazi wa mtaa wa Site na Kabati baada ya vipande vya mwili wa mwanamke mwenye umri wa kati kupatikana kwenye mtaro.
Mwili huu ambao uko hapa uko na different body parts, si mwili ukiwa kamili. Kuna mapaja pale, kuna mikono pale, na hiki ni kitendo cha unyama sana. Na katika kuangalia pia tunaona uwezekano ni mwili huu umedampiwa hapa. This has not been the site ambao huyu mtu ameuliwa.
Bwana, hii maneno hii imezidi. Ni machete tena, hii ni matendo ingine imetendeka. Hasa hii imezidi bana.
Vile nimeona the parts ziko hapa, definitely naona ni for a young woman, which it's a very bad scenario seriously. Hii ni vitu ambazo tunataka sana kukuwe na kind of a msako Naivasha. Lazima sasa tuchukue sheria ya kuhakikisha kwamba community yetu tunaiangalia vizuri, tunahakikisha tunatafuta hawa watu ili tuweze kujua, hata kama ni kukesha, tutakesha tuhakikishe ya kwamba Naivasha imerudi pale ilikuwa.
Mwili huo ulitambuliwa na waliorauka kanisani mapema, ukiashiria kuwa huenda kisa cha mauaji ya mwanamke huyo kilitekelezwa kwingineko na vipande hivyo kutupwa hapa usiku. Sehemu za mwili ikiwemo kichwa, kifua na tumbo hata hivyo hazikupatikana.
Wenye wanafanya hiyo kitendo wanaua mtu kama kiunyama. Tafadhali tumeomba serikali na security ikuwe on. Juu hapa tumekuwa sasa ni wanyama wanakula watu.
Sasa niambia baba, kama labda ako na mtoto na amewacha mtoto wake na shida.
Na tumeshangaa juu hapa kuna curfew. Hata tunashangaa curfew ni ya nini? Na curfew ni ya nini? Juu mambo haya yote yanatendeka usiku.
Kwa kipindi cha wiki moja hivi kumeripotiwa visa kadhaa vya unajisi katika mitaa hiyo, vyote vikielekezwa jamaa aliyebandikwa jina Machete kwa kuwashurutisha wahasiriwa kwa upanga.
Hapa kuna mtu anaitwa Machete anashinda akisumbua wamama huku na watoto wadogo. Juzi hapa juu kitu mita 100 kutoka hapa, mama mwingine shosho mukuru wa kitu miaka 70 alilala akisumbuliwa na huyo Machete.
Mimi nilisikia tu mtu ako kwa nyumba na amenigonga na panga. Kumwambia ni nani huyu ananigonga na panga, akaniambia ebu jaribu kuongea, ukiongea nitakukata na nataka kukurepu. Nikamwambia utanirepu katika jina la Yesu, nimekataa.
Wakazi wa eneo hili wakitaka usalama kuimarishwa kabla ya kuchukua sheria mikononi kumsaka jamaa huyo.
Mani machete wanashika wanawake wa wenyewe.
Nataka tuangaliliwe security Naivasha, na tunataka tujue huyu mtu mwenye anaitwa Machete hasa ni nani.
Polisi wa Naivasha walifika hapa na kuupeleka mwili huo kwenye makafani ya hospitali ya Naivasha Level 5. Nikiripotia runinga ya TV47 kutoka eneo la Kabati, Naivasha kwenye kaunti ya Nakuru, mie ni Willy Dennis Njiru.